Sasa mashemasi watarajiwa watapiga magoti mbele ya askofu mkuu, naye atawekea mikono yake juu ya kila mmoja kichwani kwake, kisha atasali sala ya kuwaweka wakfu, kuwaweka mashemasi. Baada ya kuwekewa mikono na baada ya sala hiyo, hao watakuwa sasa mashemasi. Naomba wakati wa sala ya kuwekwa kwa wakfu wote tusimame. Ni tendo kubwa takatifu, tuheshimu kwa kusimama mpaka mwisho wa sala hiyo.
Uwe nasi, E Bwana Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema zote na mpagawaji wa daraja mbalimbali na huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima huyapanga yote kwa njia ya neno wako, ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, huyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waliunda kanisa lako, ndiyo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbingu, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali, na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja takatifu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wakuhudumie wewe kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi e Bwana, washushie Roho wako Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia.
Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, na wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano na wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa kuwekewa mikono na sala hii ya wakfu, sasa hawa ni mashemasi. Watashuka chini na wale waliowaandalia kuwaweka kama kuwavisha kama mashemasi, basi wajongee, ninyi shukeni chini mkavishwe. Wakati huo huo, tunaomba kwaya itoe nyimbo inayohusika na tendo hili.